Okay, asante.
Yes.
Mi naitwa Florida Edgar Raymond, ni mwezeshaji na mwelimishaji wa vijana katika shirika la mtandao wa watoto na vijana Mwanza, lakini I am based in Dar, na tunafanya mambo mengi ya kijamii na tunatoa elimu kwenye masuala ya vijana, mazingira na kila kitu ambacho kiko kwa ajili ya kutujenga na kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine.
Yes. Yes. Okay.
Yeah.
Asante sana kwa utambulisho huo. Tukizungumzia kijana, kijana inatakiwa aanzie umri gani?
Kijana anatakiwa aanzie umri wa miaka 15 mpaka 35.
Mm. No.
Though kuna wengine wanampeleka kijana mpaka miaka 45.
Ah.
Yes.
Kijana kweli 45?
Yeah, kuna watu wanapeleka vijana mpaka mtu ana miaka 45 anakwambia mimi bado kijana, lakini definition ya kijana inamchukua kuanzia miaka 15 mpaka 35.
45 bado. Ah, okay.
Yeah.
Kitu gani kinawatesa vijana wengi tukiachana na ajira? Maana ajira kidogo ilikuwa ni changamoto sana. Maana sasa hivi kidogo angalau kuna kaunafuu kidogo, watu wanajiongeza kufanya fanya vishughuli. Sasa tukiachana na hicho ajira, kitu gani ambacho kinaweza kikawa kinatutesa sana vijana mpaka tunaingia kwenye makundi yasiyofaa, tukaingia huku huku?
Yeah, ni kweli. Kabla sijaja, nijaribu kuzungumza na vijana wenzangu na kweli ajira ni moja kati ya changamoto wanazokutana nazo, lakini tukiachana na ajira kuna changamoto nyingine nyingi sana ambazo vijana wenzetu kama mimi, wewe na Doto na wengine wanakutana nazo.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Na nikianza na changamoto ya kwanza ambayo vijana wanakutana nayo ni swala zima la mahusiano ya kimapenzi.
Yes.
Tuende mbele turudi nyuma. Yaani hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinawatesa sana vinatutesa sana vijana. Of course kwa sababu mimi ni kijana pia nisiji exclude. Umeona mahusiano ya kimapenzi yanawatesa vipi vijana? Vijana wengi wamekuwa wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi either kwa sababu pia anataka aonekane yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Mm.
Mwingine anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu anataka atimiziwe mahitaji fulani ya kimaisha, ndio maana anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na aina fulani ya mtu. Mwingine anaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi kweli anakuwa anampenda huyo mtu kwa dhati, lakini pengine yule mtu ambaye anaingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, yeye yuko mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Hapo ndo masekeseke yanapoanzia. Usaliti, maugomvi, kufanyaje, na mtu ukiwa hauko mentally okay, huwezi ukawa productive kama inavyotakikana. Kwa hiyo kijana anakutana na mtu, anaingia naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, mwisho wa siku wanashindwa kuelewana, wanavurugana hapa na pale, anakuwa na stress na inakuwa inamtesa. Kwa hiyo akili yake pia inakuwa haiwezi kufanya kazi inavyotakikana.
Yes.
Ukiachana na swala la mahusiano ya kimapenzi, kitu cha pili ni uraibu au matumizi ya madawa ya kulevya.
Yes.
Umeona vijana wengi wamekuwa wakiingia kwenye makundi ambayo sio mazuri, wanaiga maisha, unakuta mtu fulani ana maisha mazuri, hujui anafanya kazi gani, unatamani tu na wewe uwe kama yeye, mwisho wa siku unaingia kwenye mambo ya kutumia uraibu au madawa ya kulevya, au unatumia vitu ambavyo kama pombe, unaona kutumia shisha ndo fashion, lakini haujui kwamba you are actually killing yourself. Yani kama kijana unajiua mdogo kidogo kidogo na hauwezi kufikia yale malengo makubwa ambayo upo nayo kama kijana, kwa sababu kama unatumia pombe it's not healthy, sio yani sio nzuri kiafya.
Mm.
Na kama unatumia madawa ya kulevya, kila siku tunapiga vita kwa vijana kuacha kutumia madawa ya kulevya. Tunapiga vita vijana kuacha kutumia pombe kwa sababu sio nzuri. Tunapiga vita matumizi ya bangi na vitu vyote kwa sababu tunajua vina madhara kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo huwezi ukasema eti natumia pombe ili nipate confidence, yani niweze kujiamini. Huo ni uongo. Wewe kama yani eti kama yani wewe kama hujiamini, you better find njia nyingine ya kukufanya ujiamini, lakini kusema eti nitumie madawa au bangi eti niwe na confidence nijiamini nifanyaje, mwisho wa siku unazidi kuharibikiwa na unashindwa kufanya vizuri.
Na wengi ndo tunadanganyika hapo. Ambacho unatakiwa kufanya.
Yes. Na kuna kitu kingine ambacho pia imekuwa ni changamoto kubwa sana, mitandao ya kijamii. Tunapata stress sana. Yaani nimemwona Doto leo kaposti pochi mpya na pagawa. Mimi nitaipata wapi hiyo pochi mpya?
Pengine labda Doto ameenda dukani akaamua tu kupiga picha au amekopa na achanganyikiwa na maisha ya Doto.
Amekopa au
Unajua, kwa sababu mitandao ya kijamii ina vitu vingi sana.
Yes.
Yaani huwezi ukapima the reality, uhalisia wa maisha ya mtu kwa kutumia mitandao ya kijamii. Yes, kuna wachache ambao wanavyoishi kwenye mitandao ya kijamii ndio exactly ambavyo wanaishi kwenye maisha halisi, lakini vijana wengi tumekuwa tuna changamoto ya kupagawa na maisha ya vijana wenzetu huko mitandaoni, tukidhani kwamba sisi muda wetu umetuishia, yani ndo hatuna muda.
Yes. Maisha ya mtu.
Kumbe kuna vijana ambao wana umri kama sisi, tayari wana maisha mazuri. Tunachanganyikiwa, tunashindwa kufocus na kile ambacho tunatakiwa kukifanya ili kuweza kutimiza malengo yetu. Yani tunapata stress za hapa na pale. Ukiona mwenzako ameposti hiki unachanganyikiwa. Sasa nifanyaje? Na mwisho wa siku naona unaanza kuiga kuiga, unashindwa kuishi maisha yako, unabaki kuishi maisha ya wengine. Yani kitu ambacho sio kizuri kwa kijana. Lakini pia kuna changamoto ya msongo wa mawazo.
Yes.
Tuna msongo wa mawazo kama vijana kwa sababu pia hatuna watu, nisemeje, yani right people ama watu ambao tunaweza tukawaamini kuzungumza nao yale mambo yetu ya ndani.
Wa ya ndani, yes.
Yani kila mtu anapitia changamoto na unaambiwa a problem shared is half solved. Yani tatizo likiwa
Ukiwa unalielezea
yes, yani kwa mfano mimi na tatizo nikaja kwako nikakuelezea tatizo langu, yani kitendo tu cha kuja kukuelezea, yani tatizo kuna relief ambayo ninaipata.
unapumua. Una
Umeona? Lakini changamoto inakuja pale mimi na tatizo langu. Nawaza nikimfuata labda JAWA, right?
Yeah, yes.
Nikimfuata JAWA nikamuelezea atanichukuliaje? Anaweza akaenda kunitangaza, anaweza akanijudge.
Atanionea.
Mwisho wa siku nabaki na vitu ndani kwangu na virundika huku moyoni mwangu, napata msongo wa mawazo, na ndo tunakuja kwenye mambo ya afya ya akili. Kama una msongo wa mawazo huwezi kuwa na afya ya akili kwa sababu utakuwa na stress zilizopitiliza na mawazo yatakufanya ushindwe kuwaza vizuri.
Ndiyo.
Hata kama una hiyo kazi ndo una ajira, utafanya kweli kazi inavyotakikana kama una msongo wa mawazo?
Itakuwa ni ngumu.
Hapana.
Hapana.
Ndio maana watu wanaishia kuingia kwenye makundi, wanaishia kuingia kwenye mambo ya mapenzi ya jinsia moja, akiamini labda hatopata stress za mahusiano.
Yes,
Kuna watu wanaishia kuingia kwenye mambo ya matumizi ya pombe, kuna watu wanaishia kuwa wezi, yani kwa sababu tu ya msongo wa mawazo na kukosa watu sahihi wa kuzungumza nao.
wa mawazo.
Niliwahi kipindi fulani kwenda kwenye kituo cha kutoa huduma za afya kwa ajili ya ushauri na mambo ya afya ya uzazi, sexual reproductive health. Nilienda na rafiki yangu, tuliyemkuta alikuwa ni mama, na rafiki yangu akaogopa kwenda kuzungumza na ule mama kwa sababu ni anamuona kwamba ni mama na pengine anaweza akaniona kama mimi ni kijana mdogo najihusisha na mahusiano ya kimapenzi, atanichukuliaje hivyo.
Anamwona kama mama yake. Yes.
Lakini pia hawa watu ambao wanakuwa kwenye vituo vya afya ndio wanaweza kawa ni wakubwa, yes, lakini wakijaribu kuwaweka wale ambao kidogo tunaendana nao age mate, inakuwa ni rahisi sana mimi mtu kufika pale nikafunguka vitu ambavyo ninavipitia.
Eji ambayo tunaendana. Ndio.
Lakini hata kama hawa waliopo pia
Asiwe serious sana.
yani ndio awe yani awe yani mzazi rafiki, unajua.
Mzazi rafiki.
Lakini pia hii pia ianzie kwa wazazi nyumbani na wenyewe wawe wanaowasupport. Lakini kiukweli vijana tunapitia msongo wa mawazo yani uliopitiliza, na tunakosa tu watu wa kufunguka vitu vyetu kwa sababu tunashindwa kuwaamini.
Vitu wa mawazo.
Kwa hiyo tunaona ni bora tuyaweke.
Ukae nayo.
Lakini pia changamoto nyingine ambayo tunakutana nayo vijana ni kutokujiamini. Vijana wengi hatujiamini. Mtu anaogopa hata kuanzisha biashara, anahisi kaishaambiwa huko, mi biashara nimefanya hiyo imeshindwa kufanikiwa. Wewe kama walijaribu wakashindwa, waambie wewe sio wao, sio unanielewa? Lakini vijana wengi tunaikosa hiyo, yani hatujiamini. Mtu anakwambia labda mi nimefanya 1 2 3 mpaka nimefikia hapa, lakini wewe kwa sababu hujiamini unahisi labda unaogopa kufanya makosa. Unajua kufanya makosa ni sehemu ya maisha, na unaambiwa maisha ni a learning process, yani ni unajifunza kila siku unajifunza, na kama unajifunza you are bound to make mistakes.
Unajifunza kila siku. Yes, kila siku unajifunza.
Yani kufanya makosa ni sehemu yako ya kujifunza.
Ya kujifunza.
Kwa hiyo ili uweze kujifunza zaidi na zaidi na uweze kufika kule ambako unahitaji kufika, lazima tu ufanye haya makosa, na ukifanya makosa ukijua umefanya makosa, lazima ujisamehe alafu uendelee kwenda mbele. Lakini kuogopa eti uthubutu kwa sababu unaogopa kufanya makosa, yani hata hao ambao tunawaona huko tunakuwa inspired nao, tunawapenda, ni role model zetu, Trust me, wamefanya makosa mengi na pengine bado wanaendelea kufanya makosa, lakini kwa sababu wanaamua kukubali na wanaendelea kujifunza, ndio maana wako pale.
Kufanya, yes.
Lakini vijana wengi tunashindwa kabisa kuwa na ule uthubutu, tunakuwa hatujiamini na kufanya vile.